Wewe tunakuzika. Nakwambia, tafiti zinasema ulimwengu una wajane wengi kuliko wagane. Kwa nini? Wakati Makonda akiwa mkuu mkoa wa Dar es Salaam aliita wajane Mlimani City, alikuwa anataka kuongea nao. Nakumbuka nikaitwa mimi na jamaa moja anaitwa Danieli Mgongo, Mgongo sio Mgogo, tukazungumze nao. Imefika saa 12:30 Mlimani City imejaa, haifai, hakuna pa kuingia. Hata sisi wenyewe tunataka kuzungumza, hatuna pa kuingia. Hata yeye mwenyewe mkuu wa mkoa hata pa kuingia. Imejaa nje na ndani. Watu waliotakiwa kuja kule kuandaa si vyakula hawa hakuna, kumejaa watu asubuhi. Tukatafutiwa upenyo tukaenda mbele, hakuna pa kukaa. Wamama, nikamwambia Makonda, hivi unajua katika kila kichwa unachokiona hapa ni jeneza la mwanaume, si ndio manake? Si ndio manake? Kwa kila mjane unayemwona hapa ni mwamba mmoja alizikwa. Tena kuna wengine katika kila kichwa ni mwamba watatu. Maana kuna wengine ni mashine za kuvunja. Yaani ukiingia tu unaondoka. Ukiingia tu unaondoka. Unajua kuona kuna wanawake ambao wameshaolewa na wanaume watatu na wamekufa wote. Ukiingia kama tanuru unaungua unasepa. Wajane wamejaa, hatukuweza kufanya chochote. Askari walikuja wakasema hichi kikao hakiwezekani, sio vizuri kwa masuala ya usalama, ikitokea chochote hapa watu watakufa. Ikavunjwa, ikaahirishwa. Wajane wameshona. Alafu useme kwamba ni weak, ni wadhaifu. Sasa wadhaifu aliyebaki au aliondoka? Aliondoka. Paulo anasema ishini nao kwa watu wa Mungu. Usifanye makosa ukasema unaishi na mke wako kwa hekima. Unaenda kinyume na maandiko, unaishi kwa akili. Hekima utumie katika kutafuta hela, itakusaidia. Akili tumia kwenye kukaa na mwanamke. Kwa nini? Because they are very clever. Unahitaji akili kubwa sana. Wewe imagine Hawa amemkuta Adamu. Maelekezo ya Edeni ameyakuta kwa Adamu, lakini hakutumia maneno mengi. Jamaa kwisha habari yake. Ngoja niwaambie, umeshawahi kugundua kwa nini wamama wengi sana wana vita na wake za watoto wao wa kiume? Kwa sababu wanajua kabisa mtoto wangu wa kiume akikutana na mwanamke, huyu mwanamke ana uwezo wa kumfanya anisahau kabisa. Wengine hapa mmeoa, mna uhakika kabisa kwenu mmeshasahau. Ndugu wanaojaa kwenu ni ndugu wa mke wako. Ndugu zako mpaka wanasema umekaliwa. Wewe unajua kabisa huko kanisani ndo tunakuamini, lakini huko nyumbani tunasema umekaliwa kwa sababu mke wako alikwambia vimaneno vichache tu kuhusu ubaya wa mtu fulani kule kwenu, ukawaambia achana nao wao, kwanza hawafai kabisa, ukawachukia ndugu zako wote.